Hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi, mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka uone, wacha hii jambo liingie kwa fikira zako, uone mbele kulikuwa na bahari la Shamu, what we call the Red Sea, na nyuma kulikuwa Farao akiwa ameandamana na magari ya vita na farasi na wanajeshi wengi sana, wakiwa wanataka kurudisha Waisraeli pale Misri. Sasa Waisraeli wakawa na hofu kubwa sana, wakashindwa sasa wafanye nini. Kule walikuwa na ile safari walikuwa na wanaendelea nayo, ni kama hakuwa na uwezo wa kuendelea, sababu mbele yao kulikuwa na maji ama ile bahari, na nyuma unaona wamekimbizwa. Najua hata kama ni wewe ungekuwa na hofu, lakini Mungu akaambia kupitia mtumishi wake Mose, akaambia Waisraeli, msiogope tena, wala vile mnafaa ile mnafaa kufanya ni kukaa imara. Na naona anawaahidi akiwaambia, leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa. Na Biblia inasema baada ya Mose kusema maneno hayo kuambia Waisraeli ama kutuliza Waisraeli, kuambia msiogope, ekeni tumaini lenu ndani ya Mwenyezi Mungu. Hata kama mbele yenu hakuna mahali mnaweza enda sababu kuna maji ama ile bahari la Shamu, na nyuma yenu mnakimbizwa na Wamisri. Sasa mko hapo katikati, hakuna mahali mnaweza enda. Akawaambia msiwe na hofu, msimame imara na mngojee Mwenyezi Mungu. Na akawaahidi ya kwamba hawa wanajeshi wa Misri ambao mnaona siku ya leo hamtawahi kuwaona tena. You will never see them again. Kiingereza inasema don't be afraid, stand your ground and you will see what the Lord will do to save you today. You will never see these Egyptians again. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu vita haikuwa yao, vita ilikuwa ya Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Na kama sisi ni watumishi wa Mwenyezi Mungu, sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu, watu ambao wamenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu, sisi ni hazina ya Mwenyezi Mungu. What you are supposed to do ni kukaa imara.
Amen.
We stand strong in the Lord.
Amen.
Tusimame imara ndani ya Mwenyezi Mungu, sababu yeye huwa ndiye huwa anatulinda mahitaji yetu yote, mambo yetu yote, yeye ndiye huwa anashughulikia.
Amen.
Akaambia Waisraeli, msiogope tena, kila ambacho mnafaa kufanya ni kutulia, msiogope,
Amen.
mtulie.
Amen.
Na nataka uone yale Mungu alitenda. Biblia inasema kuna malaika alikuwa anaenda akiwa mbele ya Waisraeli na kuna ule mnara wa wingu. Kuna lile wingu ambalo lilikuwa linawakinga wakati wa mchana, sababu kulikuwa na jua kali. Biblia inasema yule malaika, sababu alikuwa anaenda akiwa mbele ya Waisraeli, alirudi nyuma akasimama katikati ya Waisraeli na Wamisri.
Amen.
Nataka uone vile Mungu ako mwema. Yule malaika ambaye alikuwa anaongoza Waisraeli aliondoka pale mbele akarudi nyuma as a sign ya kuonyesha kwamba Mungu amechukua hatua ya kulinda Waisraeli.
Amen.
Alafu kuna lile wingu pale 19, Exodus 14 verse 19 inasema, the angel of God who had been in front of the army of Israel moved and went to the rear. The pillar of cloud also moved until it was between the Egyptians and the Israelites. The cloud made it dark for the Egyptians, but gave light to the people of Israel, and so the armies could not come near each other all night.
Amen.
Nataka uone ile hatua Mungu amechukua ya kulinda Waisraeli. Lile wingu ambalo lilikuwa mbele yao na yule malaika ambao alikuwa anawaongoza wakarudi nyuma ili aweze kulinda Waisraeli. Na unaona Biblia inasema lile wingu lilifanya upande wa Misri kuwe na giza.
Amen.
Lakini lilileta mwangaza upande wa Israeli.
Amen.
Nataka uone vile unafaa kufanya wakati umepata jambo ama dhoruba ama jambo ambalo linakuja kutingiza maisha yako. Biblia inasema Mungu akaambia Waisraeli wasije wakaogopa, wasimame imara, na akawaahidi ya kwamba hawa wanajeshi ambao wanaona wakiwakimbiza hawatawaona tena. Na Mungu alienda akatengeneza njia katika lile bahari. Musa aliambiwa nyosha ule mti ambao uko nao katika lile bahari, na kunyosha juu. Mungu anasema, Biblia inasema Mungu akaleta upepo mkubwa sana ukakuja ukatenganisha hayo maji, na hapa katikati ya bahari kukawa na nchi kavu. Sasa Waisraeli wakapitia hapo mahali kulikuwa pahali pakavu. Wakati Wamisri waliona Waisraeli wanapitia katika hilo bahari mahali pakavu, nao wakafikiri wanaweza fuata Waisraeli kupitia hiyo njia.
Amen.
Na Biblia inasema wakati Wamisri waliingia pale kwa ile njia ama pale katikati ya bahari, Mungu akafanya yale magurudumu ya magari yao ya vita yakwame, yakawa inatembea kwa ugumu mkali sana. Na tunaona kuna I think in verse 25 mahali inasema acha tusome Kutoka 24 inasema, karibu na mapambazuko Mwenyezi Mungu aliangalia jeshi la Wamisri kutoka katika ule mnara wa moto na ule mnara wa wingu, akalitia hofu kubwa. Aliyakwamisha magurudumu ya magari yao, yakawa yakienda kwa shida sana. Hapo Wamisri wakasema, tuwakimbie Waisraeli, Mwenyezi Mungu anawapigania Waisraeli dhidi yetu.
Amen.
Kwa hivyo naona Mungu akafanya magari ya Wamisri yakwame, yale magurudumu yakawa haiwezi kutembea, yakakwama. Na ujue, nataka uone yanakwama na wako pale katikati ya ziwa ama katikati ya bahari, lakini Waisraeli magari yao haina shida, wao wakaweza kutembea na wakaenda wakavuka pande ile ingine. Wakati Waisraeli walivuka pande ile ingine, nao Wamisri wako hapa katikati ya bahari na magari yao yamekwama, magurudumu haiwezi kutembea. Ndio unaona Wamisri wanasema tukimbie, tutoroke, sababu Mungu anapigania Waisraeli.
Amen.
Walisema wacha tutoroke, sababu wako katikati ya bahari. Waisraeli ndio wale wanatembea bila shida yoyote, lakini hao wa Misri magari yao hayawezi kutembea, magurudumu yao yamekwama.
Amen. Amen.
Wakasemezana wao kwa wenyewe, wacha tutoroke, sababu Mungu anapigania Waisraeli dhidi yetu.
Amen.
Na wakiwa pale hata hakuweza kutoroka. Mungu anasema, Biblia inasema wakati Waisraeli walivuka pande ile ingine, nao Wamisri wako hapa katikati ya ziwa, hawana la kufanya sababu magari yao yamekwama. Mungu akarudisha yale maji,
Amen.
wakakufia pale.
Amen.
Kwa hivyo yale maneno alikuwa amesema kupitia mtumishi wake Mose ya kwamba hao wanajeshi wa Farao hawataonekana tena, hilo jambo likatimia.
Amen.
Sababu watu wote wanajeshi wa Farao walikufia huko kwa maji, wakakufia huko kwa hayo maji.
Amen.
Na sababu ya hayo Mungu akajitukuza kwa njia kubwa sana, na Waisraeli wakavuka pande ile ingine, wakaweza kutenganishwa na adui zao, waadui zao wakakufia kwa maji.
Amen.
I want to say that God makes way where there is no way.
Amen.
Hata wakati kuko na giza kubwa sana, Mungu ako na uwezo wa kuleta mwangaza.
Amen.
Hata wakati kuko na vita kali, Mungu ako na uwezo wa kumaliza hiyo vita.
Amen.
Wakati uko na dhoruba kubwa, Mungu huwa anakuja na analeta suluhisho.
Amen.
Lakini suluhisho linakuja kwa watu wake. Unaona, wakati Waisraeli wanapatiwa msaada, wakati Waisraeli wanapatiwa ushindi, Wamisri ni kuteseka, wanateseka na kuuliwa.
Amen.
Nataka uone umuhimu wa kuweka tumaini lako ndani ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Umuhimu wa kukosa kujitegemea wewe mwenyewe. Umuhimu wa kukosa kutegemea binadamu, umuhimu wa kukosa kuweka fikira zako kwa mambo ya ulimwengu, umuhimu wa kuweka tumaini lako ndani ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwamba tuweke tumaini letu ndani ya Mwenyezi Mungu, sababu naye ni mwaminifu. Kuna mahali Biblia inasema na macho yake huwa inaangalia hapa duniani akitafuta watakatifu ajitukuze katika maisha yao.
Amen.
Mungu akiwa pale mbinguni anaangalia hapa duniani akitafuta wale watakatifu ajitukuze kupitia maisha yao.
Amen.
Nataka uone vile Mungu alijitukuza kupitia Waisraeli. Alikuja akaangamiza Wamisri, na inataka ujue hii habari ilienea dunia mzima. Ukienda usome katika kitabu cha Yoshua, wakati Waisraeli walikuwa wanataka kunyakua ule mji wa Yeriko, unaona kuna maneno yanaelezewa kuhusu matendo makuu Mungu alikuwa ametenda, hata hii hali ya kutengeneza njia katika bahari. Waisraeli wakapitia katika mahali pakavu, Mungu tenganisha njia ama kuweka maji kando. Biblia inasema alitengeneza ukuta pande hii na pande hii, ukuta wa maji, hapa katikati kukawa ni njia kavu, Waisraeli wakapita. Hilo jambo lilienea dunia mzima, na hilo jambo ndilo lilifanya watu wa Yeriko.
Amen.
Unaona wakati Yoshua aliingiza Waisraeli pale Kanani, unaona Wakanani wakielezea vile huo ujumbe ulikuwa umewafikia, yale matendo makubwa Mungu alikuwa ametendea Waisraeli.
Mm.
Hata hili jambo la kutengeneza njia katika maji, hata wakati ule mwingine alitengeneza njia katika mto wa Yordani.
Mm.
Mambo makubwa Mungu alikuwa ametenda yalifanya Mungu aogopwe dunia mzima. Nataka uone Mungu anaweza jitukuza katika maisha yako.
Amen.
Lakini haya ni baada ya kusimama wima, baada ya kukata kauli ya kusema ya kwamba ama kuamua ya kwamba utaweka tumaini lako ndani ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Uache kujitegemea, sababu nguvu zako haziwezi kupeleka mahali.
Amen.
Kama ingekuwa nguvu ya Waisraeli ama Waisraeli walikuwa wanajitegemea, hawangeweza kuchota hiyo maji yote waiweke kando waweze kupita hapo.
Amen.
Nataka uone, hata usifanye, enda ufanye practically. Uende uweke maji kwa karai. Wewe mwenyewe ujitengenezee njia yako hapo. Enda utengeneze kajia tu hapo kwa maji ya karai.
Haiwezekani.
Hata si maji ya karai, weka kwa sahani. Jaribu kutengeneza njia hapo. Uone utakuwa unatengeneza njia, maji inarudi hapo hapo. Si ni ukweli?
Mm. Kweli.
Kwa hivyo kuna mambo hatuwezi fanya kwa nguvu zetu, lakini kupitia nguvu ya Mwenyezi Mungu tunaweza.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elisha kupitia nguvu ya Mwenyezi Mungu tunaona akiomba Mungu akamwambia Mungu, jidhihirishe ya kwamba wewe ndiye Mungu ambaye anafaa kuabudiwa. Wewe ndiye Mungu wa ukweli. Na sababu Mungu ni mwaminifu, unajua Mungu wetu yuko hai.
Mm.
Mungu wetu si kama ile miungu inachongwa kwa mawe, ama ile miungu inachongwa kwa miti. Ati mtu anaenda pale anachonga kimuti anatengeneza kimungu pale. Hapana, Mungu wetu yuko hai.
Mm.
Wakati Elijah aliita Mungu, Mungu alitoa moto kutoka mbinguni na akakuja akateketeza lile tambiko. Si tunajua lile sacrifice.
Mm.
Mungu alitoa moto mbinguni na akakuja akajidhihirisha ya kwamba yeye ndiye Mungu ambaye anafaa kuabudiwa.
Amen.
Ukiangalia Waisraeli, sababu ya kuweka tumaini lao ndani ya Mwenyezi Mungu, sababu ya kuwa taifa teule, sababu ya kuwa watu wa Mwenyezi Mungu, Mungu aliwatumia msaada, akatengeneza njia mahali hakukuwa na njia.
Mm.
Siku ya leo ni wewe.
Amen.
Kuna jambo pengine unapitia, kuna jambo pengine unaomba Mungu, Mungu nakusihi na kuomba uje unitatulie hili jambo. Weka tumaini lako ndani ya Mwenyezi Mungu, naye ni mwaminifu.
Amen.
Kama vile alitengenezea Waisraeli njia katika bahari, wakaweza kupitia katika nchi kavu, mahali palikuwa pamekauka.
Amen.
Nataka uone Wakati kumenyesha, hata kunyesha mvua ya dakika 30 inakuwa vigumu sana kutembea, sababu kuna kuwaga na maji imejaa kila mahali na matope.
Mm. Mm. Mm.
Wakati huo, wakati Mungu alitengeneza njia katika lile bahari la Shamu, Biblia inasema walipitia mahali pamekauka.
Amen.
Walipitia mahali pamekauka. Nataka uone uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Eh.
Tuache kutegemea nguvu zetu, tuache kuweka tumaini letu ndani ya watu, bali tuweke tumaini letu ndani ya Mwenyezi Mungu. Naye ni mwaminifu, atakuja kutupigania, atakuja atupatie ushindi.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, tujue Mungu anatupenda.
Amen.
Wakati majaribu yanakuja katika maisha yetu, Biblia inasema kama haya maneno unaona Mose amesema hapa, anasema msiogope,
Mm.
kaeni imara. Na anasema aliwaambia Waisraeli, hao wanajeshi wa Misri ambao mnawaona leo, ambao wanafanya muwe na hofu, hamtawahi kuwaona tena.
Amen.
Kwa hivyo nawe wakati unapata shida, eka tumaini lako ndani ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Hata usitegemee yeyote yule, eka tumaini lako ndani ya Mwenyezi Mungu, naye ni mwaminifu, atakuwa na kupigania, atakuwa na kupatia ushindi.
Amen.
Nawe utaishi ukisema ama ukielezea matendo makubwa ya Mwenyezi Mungu katika maisha yako.
Amen.
Acha tuombe. Baba, ni asanti sababu ya neno lako, neno ambalo linatutia nguvu, neno la kutuhimiza ya kwamba tuweke tumaini letu ndani yako, kama ambao vile tumesoma ulipatia Waisraeli ushindi, nasi tunaomba uwe pamoja nasi, nawe uwe ukitupigania na hata mahitaji yetu yote uyatimize. Ni asante sababu umekuwa mwema. Tumeomba uendelee kuwa pamoja nasi na uwe unatuongoza katika hatua zetu zote, twende pamoja nawe. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.